Ambao wataelekea bwalo la chakula.
Kwa majina yangu naitwa NYIHITA Wilfred NYIHITA.
Baada ya meza kuu kunyanyuka, mgeni rasmi, chifu na wageni wengine walioko pale watafata wazee wa baraza la mila watafuatia, nao wataelekea kwenye ukumbi ule ule, wataelekezwa ni wapi wanastahili kuketi.
Kwa maana ya cheo cha kimila mimi ni shujaa wa Wasimbiti, shujaa wa tatu. Lakini nirudi nyuma kidogo kupata picha hii ya Wasimbiti.
Baada ya hapo watafuatiwa na wazee wa mila, nao wataelekea kwenye ukumbi ambao ni bwalo la chakula, nao wataelekeza ni sehemu gani wataketi.
Wasimbiti walikuwa na shujaa wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Shikomboe. Shujaa huyu alikuwa ni simba wa vita aliyekuwa akipambana katika kuwasaidia wananchi ambao walikuwa wakivamiwa na wavamizi.
Kundi la mwisho litakuwa ni kundi la wazee waalikwa.
Na kihistoria Shikomboe ndiye aliyesaidia kabila la Wakeroba wakati wanapigana na Wakwaya, hasa katika kukomboa ardhi yao ya Wakeroba, na mpaka sasa hivi Wakeroba wanaendelea kumkumbuka mara baada pia ya mke wake kufia katika ardhi ya Wakeroba.
Kundi la wazee waalikwa, nyuma ya tenti hili ukitazama kwa nyuma kuna buffet imeandaliwa nzuri, basi wataelekea sehemu ile kwa ajili ya kupata chakula kilichoandaliwa mahali Waheshimiwa madiwani wataambatana na makundi na wengine wataelekea kwa pamoja.
Lakini shujaa wa pili alikuwa ni Mbahi. Mbahi ndiye shujaa aliyewatoa Wakenye pale Nyanchabakenye.
Basi kabla hatujaondoka, niombe tafadhali tuombe padri abariki chakula chetu basi kwa pamoja kabla hatujaondoka.
Nyanchabakenye mnayoisikia lilikuwa ni eneo waliokuwa wanakaa Wakenya ambao leo nimesimama kwenye ardhi yao.
Tafadhali padri.
Sasa wakati Mbahi anatawazwa kuwa shujaa wa pili wa Wasimbiti, akapambana na Wakenya na kuwatoa eneo lile, wao wakaja sasa eneo la huku Komaswa na maeneo mengine ya kwenda Surubu. Sasa Nyanchabakenye ikabaki Wasimbiti. Sasa mara baada ya hapo ndipo nikafata mimi ambaye ni shujaa wa tatu wa Wasimbiti. Sasa ushujaa wangu sio wa kivita, sio wa kupigana na watu tena, ni ushujaa wa kuleta maendeleo ndani ya Tanzania, ndani ya wilaya yote ya Rorya na mkoa wa Mara kwa ujumla. Leo niko hapa katika kushuhudia kuapishwa kwa shujaa mwingine mpenda maendeleo, ndugu yetu Christopher Mwita Gachuma katika ardhi hii ya Komaswa. Hii si kwa maana ya ugomvi ule tuliogombana miaka hiyo. Sasa hivi anatawazwa kuwa shujaa na chifu wa Wakenye kwa maana ya namna ambavyo amepambana katika kusukuma gurudumu la maendeleo katika eneo hili. Kwa hiyo Wakenya wameamua kumtambua kama shujaa na kama chifu wao kwa ajili ya kuendeleza shughuli za maendeleo katika eneo hili. Kwa nitumie nafasi hii kiupekee kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Christopher Gachuma kwa kazi ambazo anaendelea kuzifanya na hasa leo kutawaza na kupata nafasi hii mpya na nyingine katika historia yake ya maisha. Aendelee sasa kuendelea kusimama katika nafasi aliyopewa na kuwasaidia wananchi na wakazi wa Komaswa, ikiwa zaidi kuelimisha, ikiwa zaidi kuwashirikisha juu ya shughuli za maendeleo ili tuweze kusonga mbele. Lakini tumia nafasi hii pia kumpongeza shujaa mwingine ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Chifu Hagaya, ambaye sasa sisi wengine ni wadogo kwake kwa maana ya nafasi yake, lakini pia tunajifunza mengi kutoka kwake na tunapokea maelekezo ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuonyesha ushirikiano wa dhati kuhakikisha tunayafikia malengo ya juu kimaendeleo kwenye maeneo yetu. Mwisho, itoshe tu kusema kwamba pamoja na yote, tukumbuke kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kuzungumza na jamii ili ujumbe huu ufike kwao kwamba kuwatafuta viongozi, tusiende kuwatafuta viongozi kwa manufaa ya kwetu sisi wenyewe. Twende kutafuta viongozi kwa manufaa ya wananchi, twende kutafuta viongozi kwa manufaa na maslahi ya taifa hili. Hatuhitaji sasa wananchi wakaenda kuchagua viongozi kwa matakwa ya mtu fulani. Tunahitaji jamii ambayo ndio waamuzi wa haki, wapiga kura ndio waamuzi wa haki, waende wakachague viongozi wenye sifa. Kiongozi ni yule anayependa maendeleo, kiongozi ni yule anayeunganisha watu, kiongozi ni yule anaye sukuma gurudumu la kuhakikisha anatatua migogoro na changamoto zinazoisibu jamii. Huyo ndiyo kiongozi tunayemtaka. Hatuhitaji kiongozi wa kutengeneza makundi mabaya, hatuhitaji kiongozi wa kutengeneza migogoro. Kwa hiyo kupitia shughuli hii ya Mheshimiwa Gachuma, naomba niutangazie umma kwamba tujitahidi sasa tunapokwenda kuchagua viongozi, tuchague viongozi wenye sifa.